Jamani, mjifunze kutulia, mpiganiwe na Bwana. Daudi akaendelea kuchunga kondoo. Tunafahamu hiyo story vizuri, tumeongea mara nyingi ya. Mafuta yakaja juu ya Daudi. Samueli kwa kukaa kwenye neno la Bwana alikuwa na uwezo, anamfuta kazi rais ambaye yuko madarakani na anapaka mafuta rais mwingine ambaye hayuko madarakani, na hakuna wa kumkamata. Jamani, tujifunze kuwa karibu na maneno ya Bwana. Narudia tena, tujifunze kuwa marafiki wa neno. Nisingekuwa rafiki wa neno, huu ni mwaka wa 20 niko hapa Shalom, ningekuwa nimesha expire, sifai tena kwa matumizi ya binadamu kabisa. Sijawahi kuona nakaukiwa hata siku moja, kwa sababu kila nikienda kwenye neno kuna hazina inatoka. Nikisikia nimechoka nainuliwa, nikisikia kukata tamaa natiwa nguvu. Neno ni neno pekee, ndugu zangu. Vikao vya familia sawa, kwa mtendaji wa mtaa sawa, kwa mtendaji wa kata, baraza la kata, umeenda mpaka dawati la jinsia, ndugu yangu wanakufahamu. Ukiingia tu mama Kulwa na leo tena. Nenda kwa muumba wa mbingu na nchi, uone anavyozimalizaga kesi vizuri. Amen. Amen. Samueli akampaka mafuta huyu dogo, na Daudi akawa mnyenyekevu. Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu ya Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Hebu Mungu naachilie Roho wake juu yako kwa nguvu tangu leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amina iliyoshiba mahali hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Unajua Mungu alipokuokoa ana maelekezo yote kwa habari ya maisha yako. Amen. Amen. Alipomweka Sauli alimpa maelekezo akayaacha. Alipakwa mafuta na Bwana akaanza kufanya kwa maelekezo mengine. Mungu akasema umechagua roho chafu, endelea. Akaondoa Roho Mtakatifu juu yake. Unajua ni nini? Sauli alianzia kwa kuwekewa mafuta na Bwana, anakuja kufa ni mteja wa mganga wa kienyeji. Soma maandiko. Anaenda kwa yule mama wa Endo, yule mama mshirikina. Samueli amesha kufa. Anaenda kwa mganga, anamwambia nipandishie Samueli, niitie roho ya Samueli inipe maelekezo. Akapandishiwa pepo. Kuanzia kuwekwa mafuta na Bwana, anamalizia kwa mganga wa kienyeji. Unaanzaje na unamalizaje? Ni muhimu sana, mteule wa Mungu. Kuna watu hapo unanielewa sana nachokiongea. Ulikuwa uko vizuri sana huko nyuma, na kuna watu hapa tayari mmeanza kwenda kwa washirikina kwa sababu hujasikiliza Mungu kibinafsi, na sasa unawahi kwenda kwenye msaada mwingine. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho, isipokuwa unayaharibu maisha yako, unaiharibu kesho yako, na unaharibu milele yako. Mungu yuko tayari kusema na wewe. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Daudi akapakwa mafuta, na alipokuwa mwaminifu wote walijua mafuta yako juu ya Daudi. Viongozi wa nchi walijua. Biblia inasema wazee walipoenda kukaa na Daudi walimwambia maneno haya: tunajua tangu nyakati za Sauli wewe ndiye uliyekuwa unaingia na kutoka mbele ya Israeli. Maana yake ni hii, tangu enzi za rais yule tulikuwa tunakutambua wewe, nchi ilikuwa mikononi mwako, maana wewe ndiye uliyepakwa mafuta. Yule mwingine alikuwa ni koti tu. Kuna watu hapa Bwana atawapaka mafuta, baba yako yupo, mama yako yupo, lakini wewe ndio utakuwa nguzo ya familia. Mimi nakwambia utashangaa. Hii hapa itakiwa aongee baba, unasema hapana, tumuulize mdogo wenu, tumuulize kaka yenu, hebu dada yenu anasema nini kwenye hili? Maana wewe umeambatana na yule Mungu ambaye anaijua kesho ya familia yenu. Hebu sema amina nikusikie mahali hapa. Wazee wa Israeli wanamwambia Daudi, tangu nyakati za Sauli, kiti kilikuwa cha Sauli, nchi ilikuwa mikononi mwako.
Kuna watu hapa Mungu atawapa roho ya maombi. Mimi naongea hapa na ubiri hapa, lakini nyinyi mtakuwa nguzo ya kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna atakaye kuona, hakuna atakaye kujua, lakini ukiacha kuomba unaona vitu vinaporomoka, ukiinuka unaona vitu vinasimama. Alijulikana Musa na vita walishinda, lakini Haruni na Huri walishika mikono yake. Hivi tunaelewana anachokiongea? Wazee walijua, majeshi yalijua, maana walijificha siku 40. Sauli angelikuwa na mafuta angejitokeza, lakini alijua sina mamlaka hii tena, nikienda Goliati ananimaliza kwa dakika chache. Akajificha kichakani. Daudi alipokuja akasema, hii aibu tunaiondoa dakika chache. Utashangaa unaingia unawakuta watu wamevunjika moyo kwenye kikao cha familia. Ukiongea kila mmoja anasikia kuinuliwa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hata hapo ofisini kwako Bwana akupe neema na kibali hicho kwa jina la Yesu. Hata bosi wako atajua ofisi hii kweli mimi naiongoza na watu wananipa sifa, lakini nalo jembe humu ndani. Nalo jembe humu ndani. Amen. Nasema amina. Narudia tena amina. Neema ya Bwana ikae juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wamejificha. Daudi akasema, kuna utaratibu gani umeandaliwa kwa mtu atakayetoa hii aibu? Imeweka nchi, jeshi la nchi, makomando siku 40 vichakani. Halafu akamwendea Goliati akamwambia, wewe ni wa kuondoa kwa jiwe tu, wala sina shida ya kuja na upanga. Jiwe tu blaza. Kwa jina la Bwana wa majeshi, fya pa chini. Maana alimwambia, ona nijia kwa jina la miungu yako na nitukana kwa jina la miungu yako. Mimi sikuijii kwa fumo na mkuki kama unavyokuja na miungu yako. Mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake unaponiona nakuja, sijaja peke yangu. Ninaye mwingine usiyemuona. Acha wakuone kwa nje mdogo mdogo, yuko mwingine wasiyemuona. Haleluya. Unakumbuka ile story ya mimi nishaongea mara nyingi hapa ya sisimizi na tembo. Walikuwa wanavuka daraja, sisimizi amekaa juu ya tembo. Daraja linataka kuvunjika. Mpaka tembo anavuka, mpaka daraja likasema alhamdulillah. Wamefika nyumbani, sisimizi ndio akakusanya watu. Afu akawaambia, ndugu zangu, leo mimi na tembo tumetikisa daraja. Alikuwepo. Jamani, hana hata nusu kilo ndio, lakini alikuwako. Kwenye kitabu kimeandikwa daraja limepata kreki kwa sababu tembo na sisimizi wamelitikisa. Haujasoma ndio, hauna hela sana ndio, lakini uliye naye ni mkuu sana. Mtu mmoja aseme amina kwa huyu simba wa kabila la Yuda. Ukisema kwa jina la Yesu, mbingu zote ziko nyuma yako.